Another beautiful day, tunakutana kwa ajili ya kuweza kupiga story na kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wetu hapa. Mimi naitwa Anderson Dixon na leo niko na international model anaitwa Cecy na tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha yake, of course, mahusiano yake, kazi zake anazozifanya, and of course ni moja kati ya mabinti ambao wanakula bata sana, na akijaribu akionyesha bata ambalo wanakula, kiukweli inaweza ikawa ni budget labda ya amani ya mwaka mzima maisha yake, nazungumzia yake, spend hela anayotumia kuspend na kila kitu. So karibu sana uweze kukaa nami ili uweze kupata a lot of the infos ambazo tuko nazo siku hii hapa ya leo. Ama vipi? Natamani kujua ratiba yako Cecy kama wewe ikoje kwa siku.
Okay, it depend. Nikiwa Dubai ni tofauti na nikiwa Tanzania ni tofauti.
Okay, I would like kusikia zote za Dubai na Tanzania.
Okay, nikiwa Tanzania on weekend ni tofauti na weekdays ni tofauti.
Okay.
Yes, so mfano weekdays kwa sababu sina kazi Tanzania, like sina ofisi. Kwa hiyo it's depend on me nikiamka na mood gani. Lakini sina exactly ratiba ambayo naifanya. And on weekends sometimes I go for brunch or I go for dinner or I go out to meet friends and have fun. That's it. Hiyo nikiwa Tanzania. And then nikiwa Dubai, nategemea kama siku na shoot lazima niamke mapema kwa ajili ya kufanya facial treatment, kwa ajili ya kufanya yoga, and then have maybe a breakfast, and then nitaenda kwenye shoot. Nikimaliza, nikirudi nyumbani, it depends. Kama it's weekend, maybe I'll go out with friends, au nitakuwa nyumbani nitapumzika. Yani sina exactly ratiba yangu kwanza, yani like sijui Monday to Friday. Yeah, it's depend na kitu gani cha kufanya.
Ukiwa Bongo na Dubai ni nchi ipi ama ni sehemu gani ambapo huwa unatoka zaidi usiku kati ya hizo sehemu mbili?
Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Na ukiwa Tanzania kuna siku ambayo hutoki usiku?
Of course. Weekdays. Yes, yeah.
Weekdays mostly. Na wewe ni mtu wa aina gani? Unapendelea ukitoka usiku uende viwanja vya namna gani?
I like music.
Okay.
Yeah, napenda music. Napenda sehemu ambayo ina population ya watu wengi kwa sababu Dubai sioni sana watu wa ambao kama wa Tanzania. Kwa hiyo nikija Tanzania napenda kwenda sehemu ambayo ina watu weusi wengi and then like since yes, exactly.
You feel comfortable.
Sipendi kwenda zile sehemu sijui Hayati, sijui nini. Maybe for dinner or lunch. Yeah.
Lakini for a party unaenda sehemu ambazo unajua huko utakutana na wabongo wenzako.
Exactly.
Okay. Natamani kujua maisha ya nchi nyingine yakoje, especially when in Tanzania. Umekulia Bongo, maisha yako Bongo.
Maisha tu kwa sababu vitu vingi unakuwa una kwa mfano kama Dubai ni nchi ambayo ina ubaguzi sana. Hata kwenye masuala ya kurent nyumba wanakuuliza, "Where are you from?"
Okay.
Labda au umempigia simu landlord like nataka nyumba la la la, anakwambia, "Where are you from?" "I'm from Tanzania." Akishajua Mwafrika tu kidogo kunakuwa kuna kaugumu au kunakuwa kuna some attitude. And then another thing is just when you go out, sometimes some restaurants they're like wakikuona mtu mweusi maybe if I spend it, but most of the times hawakulet in, labda uende those African clubs or African restaurants, lakini most of the times it's difficult, wana ubaguzi sana.
Okay. Ukisikia kauli ya wadada wengi wa kibongo wanasema, "Ah, mi bora niwe na mzungu, wabongo wanasumbua sana pasua kichwa." Are you second hii kauli yao? Una support?
Before I used to say that I used to support it, but ni basi tu mtu kutokuwa na experience. Mwanaume babao ni mmoja, kwa hiyo siamini kwamba eti wazungu ndo wazuri sana kuliko watu weusi au wabongo. No.
Kwa ni perception ya mtu.
Exactly.
Wadada wengi huwa hawapendi kupika ugali. Natamani kujua wewe ugali ni chakula ambacho unakipenda?
So of course, then ugali is my favorite kwa sababu ni kitu ambacho nikiwa nje muda mrefu nakimiss sana. Kwa hata nikiona mtu kapost hivi Snapchat au Instagram, ish, I'm like, "Oh my God, nahitaji ugali." Kwa hiyo ugali ni chakula ambacho nakipenda sana kuliko hata kitu chochote. Yeah.
Na chakula gani ambacho unapenda kupika ukiwa nyumbani?
Eh?
Kwamba hautoki, do you feel like kuna ile mood ya kupika?
Na dada kazi yupo na ananipikiaga. Mimi sijai kupata muda wa kupika.
Mara yako ya mwisho ni kupika?
I don't know.
Napita miaka.
Sikumbuki lini lakini haupiti mwaka.
Wadada wengi wenye lika fulani hivi kama la kwako wanaamini wakiwa na mtu mzima basi wanatoboa kimaisha.
Ah, sio kweli kwa sababu hata huyo mtu mzima kipindi yupo kijana alikuwepo na mtu ambaye alimsupport mpaka kufika pale. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti ukiwa na mtu mzima ndio umetoboa maisha sio kweli. Ni wewe tu na akili yako na utafutaji wako.
Wanaume wa kibongo kwa asilimia kubwa, hata asilimia 50, 60 hivi, huwa wanaamini ya kwamba mwanamke mwenye kucha ndefu wanakuwa hawavutiwi nayo. Kila mtu ana zake. How do you manage that na mahusiano yako haya Kereki na kucha zako.
Mfano kama boyfriend wangu sasa hivi, yeye ndo kaniambia, kanitafutia mtu wa kucha, kanitajia size ya kuweka, kila kitu. Kwa hiyo sio wote.
Probably huyo atakuwa soko mpaka anajua size gani uweke.
Sasa kusema ni mbongo au sio mbongo.
Okay.
Yeah.
Ni gharama kiasi gani ambavyo unaitumia kwa ajili ya kufanya makeup mwenyewe?
Mi najua kujifanyia makeup, lakini nikifanya mwenyewe sina gharama yote zaidi ya products zangu. Kufanyiwa it's depend, kuna 100,000, kuna 150,000, it's depend. Kuna full makeup na simple makeup.
Kwa hiyo inategemea na mood yako ya hiyo siku.
Yes, kama hii ya leo it's a simple makeup. Like, yeah, kwa sababu hizi lashes nilikuwa nimeshaziweka mbali na zile za mkanda.
That's simple.
I don't know kama unazijua. Hizi ni moja moja ambazo nilikuwa nishaziweka, which is 90,000. Yeah.
So gharama yako kwenye urembo tu ukiwa unataka kutoka inaweza ikakuwa shilingi ngapi?
Kwenye urembo it depends kama najifanyia mwenyewe makeup au unafanyiwa, lakini nikijifanyia mwenyewe sina gharama yote kwa sababu nafanya kutumia my products. Nikifanyiwa nafanya kuchagua makeup artist yupi. And then kuna wa 70,000, kuna kwanza 70,000, 70,000, 90,000, laki, yani it depends.
Okay.
Yep.
Unajisikiaje watu wakiendelea kukuita Cecy Wa Lukamba? How do you feel? Na unatamani uendelee kukuita hivyo?
Kiukweli sipendi na sijisikii poa kwa sababu ni mtu ambaye nimeshatoka kwenye maisha yake na yeye ametoka kwenye maisha yangu na ameshaikuwa na mahusiano yake 2 times I think toka tumeachana. Kwa hiyo ni sio sawa na inakuwa sio picha nzuri hata kwa girlfriend wake, sijui au I don't know. Mimi sio sister na Lukamba. The person.
Na boyfriend wako vipi, akasiriki kusikia bado unaitwa hivyo?
Hapendi.
Okay.
Yeah.
Na lini utaweka wazi mahusiano?
Soon akinivisha pete ya uchumba.
So na hiyo process. Okay.
Exactly. Yes.
Okay, tell us a bit about that.
My boyfriend is a businessman. He's a rich guy. Yeah, and ni mrefu. Yeah, just it's my type. And he's so sweet.
So ex akuwa take
Hata sijui, sielewi kikweli.
boyfriend wako unapenda.
Sana. Au nani na furaha?
Wanasema msikie mwanamke anamzungumzia boyfriend wake ama anazungumzia mahusiano yake akiwa anacheka, na ukimsikia tu there's a tall dark and chocolate. Yeah. Kafora hapo. Yes. Ex wako unamchukia?
Hapana, why? Simchukii hata kidogo kiukweli. Yeah, I'm happy for him that ameweza ku move on na kunisababisha mimi nipate mwanaume wa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kuna tetesi pia zilikuwa zinasema baada ya kuachana na Lukamba ukaanza kujump kwa marafiki zake na kwamba ukatembea na marafiki zake sio chini ya wawili.
Hapana, sio kweli. Hizo tu ni tetesi, sijui nani anazisema na sijazisikia. Lakini marafiki zake ndo walikuwa wananitongoza sana. Yaani baada ya mimi na yeye kuwa mbali kimahusiano, marafiki zake wengi sana walikuwa DM. Marafiki zake mpaka watu wengine ambao nilikuwa hata siwategemei.
Kitu gani ambacho nakipenda kutoka kwa ex wako? Ni kizuri au kibaya? Chochote kile.
Lukamba ni mtu tu ambaye anachekesha, yani ana utani utani fulani hivi. Yeah, lakini ndio hicho tu ambacho nakimiss, sababu ni mtu ambaye alikuwa amevaa anacheka cheka muda wote, sababu he's so fun. Yeah.
Na sasa hivi kuchekesha.
Ananichekesha yani sasa huyu ananifanya na kwa sijui nikwambiaje. Cheka yangu inafu, yani si unajua sijui niwekaje. Sicheki tu kama kanichekesha. Yaani nacheka afu na furaha.
Unaonekana unakula bata sana na watu wengi wakawa watasema huenda bata zako ama hela ambazo unazitumia kula bata zinatokana na hela za sponsors.
Boyfriend wangu sasa hivi anapenda kwenda out. Like tumematch, kwa sababu mimi I like going out. So and mimi nikija Tanzania nakuja kama nimekuja holiday.
Okay, unakuja kurelax.
Kurelax kwa sababu sina kazi ambayo naifanya. Nakuja kurelax, kuona my family and to go out. Kwa sababu nikiwa kule sitoki sana out na nakuwa niko busy na kazi zangu. Kwa watu wanashindwa kuelewa. Wao wanaishi hapa. Yaani wao wanatakiwa waende asubuhi kazini, wanatakiwa sijui wafanye. Mimi hapa nimekuja kurelax.
Uko vacation.
Just changing I mean apartments, hotels, having fun, see my family, and that's it.
Yes. Okay.
Yeah.
So wewe ukija Tanzania unakuja vacation.
Exactly.
Na haupati usumbufu wa watu kuomba msaada kutokana na pesa ambazo unazipost kwa kuamini ya kwamba una hela hivyo unaweza kuwasaidia?
Na watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nikiposti dola 10,000 au dola 20,000, haimaanishi iko pale kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Mi pia na majukumu yangu, nina family, ila kama nina uwezo wa kusaidia nitakusaidia. Ila hizo message napokea nyingi sana. Yeah, na mimi nikisaidia mtu sisemi wala sitangazi wala simwalisi mtu, namsaidia kwa sababu amehitaji msaada.
Tuliona umepost msingi wa nyumba yako. Kama nyumba iko wapi, imeisha, process ikoje?
Nyumba haijaisha, ipo Bunju, but itaendelea na ukarabati. I'm so happy for myself.
Okay, unapanga labda kuingia kwenye kilimo kwa sababu tumeona pia wasichana wengi wanaingia kwenye vilimo siku hizi.
Mimi nimeinvest, kakaangu anajihusisha na kilimo. Kwa hiyo kuna some percent kuna some money nimeweka. I think in 2-3 years nitaona matunda yake, kama itakuwa inalipa au itakuwa imenipa vizuri, nitaendelea na kilimo. Yaani nitaanza kufanya mwenyewe officially. Kama itakuwa ni mimi napenda sana kujaribu biashara before sijaweka miguu yote miwili.
Ni kila mtu kwenye mafanikio yake kuna mtu ambaye yuko nyuma anamsupport. Kwako wewe ni nani ambaye yuko?
Support ipi, financially au kimawazo?
Financially.
Financially ipo kazi yangu ambayo ni modeling. Kimawazo, my mom, my brother and my boyfriend.
Wakati unasema unajenga hapa, unasema ni kujua gharama ya nyumba yako roughly in budget inaweza cost kiasi gani?
Kutokana na mchoro na kila kitu, roughly kama milioni 120. Yeah.
And how much you already spent it kwenye nyumba?
I think 35.
So you have a long way to go, right?
Ni nyumba wayacha tu, iishe tu. Maana, yeah.
Watu wanasema unajikondesha, ni kweli unajikondesha? Na ratiba yako ikoje?
Mi ni mvivu sana kula. Na mi kula yangu inaanza saa 7, ila asubuhi nakunywa milkshake. Sijikondeshi, yani ndo mwili wangu ulivyo. Kwa hiyo ila kuna models ambao wanajikondesha like yani wao kwa sababu I think wana mwili wa kunenepa. So wakila, especially Dubai, wakila wanajitapisha ili watapike.
Oh, okay.
Yeah. So kwa mimi nakula siwezi kujitapisha na sinenepi. Ila kula yangu inaanzia saa 7.
Ah, oh yes.
No, asubuhi na kunywa only milkshake au na some, yani I think milkshake most of the time.
Mtu ambaye anataka kujikondesha, najua utakuwa unapata hizi message kwa watu wengi sana, wasichana wengi ukiwa wakiuliza, sisi unafanyaje kukonda, huwa una nini ya?
Wata usile siku 7, ila kila siku asubuhi na usiku na kunywa maziwa na fruits
Kwa hizo siku 7 wewe unakunywa maziwa na fruits.
only.
Kuna watu wanaweza, kwa sababu wakati unaongea kauli najaribu kumwaza Gabi ambaye anakula mara 5 kwa siku.
Mara 5.
Kwa siku unamwambia
Anakulaje?
ndio ratiba yake. Okay, lifestyle yako mpya hii ambayo unaishi nayo umetoka kwenye mahusiano ambayo tumeyajua. Watu wengi wanasema kwamba unafanya kwa ajili ya kuonyesha ex boyfriend wako.
Hapana, unakosea. Wanamkosea na mimi pia. Mi sifanyi kwa ajili ya mtu. Mi naishi maisha yangu. This was my life. Sema like nilivyoingia kwenye mahusiano ambayo, I mean, nilivyoingia kwenye mahusiano ambayo nilikuwa ambao mnayajua, nilikuwa najaribu kufanya kile ambacho anapenda yeye, sio ambacho napenda mimi. Ndio maana watu walikuwa hawajamuona Cecy huyu. Lakini kwa sasa hivi, yani mimi ndio Cecy. Yani sasa hivi hata boyfriend ambaye niko naye alifanya niwe Cecy, sio niishi kwa sababu yeye anataka.
Tumwambia una safari ya kwenda Dubai. Aha, kuna nini?
Nenda kazini.
Ah, unarudi kazi.
Exactly.
Likizo yako kukaa Tanzania ilikuwa imeisha nayo.
Yeah, nilisema nakuja for 2 weeks, lakini mpaka sasa hivi nimekaa more than 3 weeks.
Okay.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo models wa Kiafrika akiwa Dubai?
Kama nilivyosema kwamba wana ubaguzi, labda ikitokea the company wamekuchagua wewe direct. Lakini most of the times wana ubaguzi. Kama nakumbuka kuna hii shoot nilifanya ya Fly Dubai, lakini nilifanya like a year ago.
Yeah.
Jana nilikuwa na chat na model Mwafrika ambaye nimeshoot naye, kwa sababu tulikuwa tuko models 70, wakachaguliwa models 10 ambao Afrika wawili, mimi na mkaka mmoja from Zimbabwe. So nikashangaa nimeingia kwenye page ya Fly Dubai jana, nakuta, kuja nikuonyeshe. Nakuta picha za wale wazungu tu, ila mimi na huyu mwenzangu Mwafrika nikaa namuuliza, sisi bwana hatujioni? Kwa mimi kwangu ni changamoto, sababu I need to show people kazi ambazo nazifanya. I need to show my fans, watu ambao wako inspired kwamba okay, kuna hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki. So exactly. Kwa hiyo mimi ni changamoto kubwa. Yaani nafanya kazi nyingi, lakini kupata zile kazi ambazo nakuwa nimezifanya sizipati kwa urahisi. Pia kuna hii kazi nilifanya na SIM card from Saudi Arabia toka mwaka jana mwezi wa tatu, watatu wa nne, lakini mpaka sasa hivi sina picha, sina ushahidi na video tu za na behind the scene.
Okay.
Na ikitokea labda wasanii wa Bongo wakiwa wanataka kufanya kazi na wewe, labda kuwa video vixen ama uweze kuwa models kwenye matangazo, ma billboard and everything, wanatakiwa kufuata wewe direct ama itabidi wawasiliane na?
Yeah. Agency yangu haingiliani na kazi zangu za Tanzania.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu akitaka kufanya kazi na mimi atakuwa anifuate DM au kuna email nimeweka pale on my bio. Yeah, so that's it.
Na so far ushapata labda request kadhaa kadhaa?
Of course napataga, lakini sasa naangalia na malipo na nishawahi kufanya before sikuwa na manufaa yoyote. Kwa hiyo siku hizi niko very careful, nachagua sana kazi ya kufanya. Yeah. Ndio ukija na good profile, kama wewe ni msanii mkubwa, naona kabisa nikifanya kazi naenda kupata benefits. Mimi siangalii tu kwenye malipo, naangalia mimi kazi itanipeleka wapi. Kwa hiyo sometimes nikafanya hata kazi bure, as long as najua itanipeleka sehemu fulani, I will go for it.
Okay. Wakati unaanza modeling kuna taarifa zilitoka kwamba Clouds Mjengoni walikuboost kiaina.
So Brown and Kwisa. Yeah, kipindi hiko nilikuwa naanza safari ya modeling, lakini nilikuwa nimepitia kwenye umisi. Kwa hiyo nilikuwa naenda Sri Lanka kuwakilisha Tanzania, though sikuwa good financially na nilikuwa ndo naanza anza modeling, yani naanza anza mambo ya tasnia ya urembo. Kwa hiyo Sudi Brown and Kwisa nakumbuka na Chris, yes. Wakawa wananipush kwenye interviews, wakawa wananitafutia supporters and Gardner Jebash, oh my God. This, yeah, Gardner is the best guy. Like alinisaidia situation ambayo nilikuwa nayo sio nzuri, yani, and I was like I need to go, I need to go, kwa sababu nikienda naona kabisa safari yangu ya ndoto zangu itafanikiwa. Kwa hiyo nikawa nikampush sana Gardner kunisaidia. So yeah, walinipush Ken na Frank.
Natamani kujua huku Tanzania pia kuna models, kuna mamisi ambao wanaendelea. What is your take kwa warembo ambao wanatamani kufika kwa levels ambazo wewe umefika? Unatamani kuwaambiaje?
Okay, first of all sio nachotamani, nachowaambia ni kwamba they just have to trust themselves na wawe na kelele kwenye maisha. Kwenye maisha usitegemee mtu akuletee kitu ule. Kila mtu anatafuta kwa, yani unavyokuwa una hustle unatumia nguvu nyingi sana, unatumia akili nyingi sana kuconvince watu. Hamna mtu ambaye anaamka tu kesho anaamka amefanikiwa, amefikia ndoto zake. Hata mimi historia yangu nilipotoka na jinsi ambavyo nilikuwa naomba watu wanisaidie, na sasa hivi naona kabisa hakukuwa na haja ya mimi kuomba msaada. Ilikuwa ni mimi mwenyewe tu kupush, pia yani kupush na kuangalia jinsi gani nifanye niweze kufika palipofika wenzangu, lakini sio kumwomba mtu msaada anisaidie. So hata mimi nawashauri pia ni wao wenyewe kutrust kwa kitu ambacho wanakifanya na kufocus. Kufocus especially Google. Google ina kila kitu. Kuna sometimes watu wananifuata DM. Oh, sis, nataka na mimi niwe signed kwenye agency yako, nifanyaje? Hilo swali sio la kuniuliza mimi. You just have to go on Google, angalia kwamba agency za Dubai, ingia pale wa email au wapigie simu, kwa sababu sasa hivi I think mtandao wote wa Tanzania unaweza ukaweka voucher, unapiga direct nchi yoyote. Piga, omba appointment, go, yani just like that. Lakini sio kusubiri sasa aje akupeleke, akusaidia, kushauri. Yani kama umeamua mwenyewe kufanya modeling, that means umejishauri mwenyewe. Mimi sikukufuata kwambia fanya modeling. Kwa mpaka umeweza kufikiria kwamba naweza kufanya modeling. So hivi vitu vingine vyote vinaweza vika flow out kama ukiamua kufocus on it.
Sina kazi, sina chochote, lakini kwa sababu namuona sasa mtandaoni ana flex, ana flex, ana maisha mazuri, unaelewa, ana kazi yake na kuongezea kipato.
Yeah.
I'll find a way of helping you in my life ili uwe daraja la mimi kuweza kula bata kama ambazo wewe unakula. What is your take kwa hawa majamaa ambao wanategemea?
Sijui vijana sasa hivi wanataka nini.
Yeah.
Na sijui wanafundishana. Maana yani sio kawaida, DM ni nyingi sana. Yani unajua mtu una approach mpaka unasema mbona kama usa ni uongo, mbona huyu kama kuna something else. Na nilichokuja kusema matajiri wengi wanashindwa kuamini wasichana au girlfriend zao, wakihisi kwamba wako nao kwa sababu ya pesa. Ndio nachokuja kuona sasa hivi kwa wanaume. Sasa hivi wanaume wanapokuja kukuapproach, yeye anakuja extra mpaka unaona huyu ananipanga huyu. Huyu sio kweli.
Kuna kitu anakitaka.
Exactly. Na sasa hivi wanaume ndio wamegundua mchezo jamani. Hebu wapunguze kidogo.
Kwa hiyo ni wengi wanakusumbua kwako.
Sana. Yaani wengine ambao hata nilikuwa hata siwategemei, na wengine wana majina kabisa watu wakubwa Tanzania. Sasa sijui njaa, yani I don't know. Sijui kama ni njaa au ni tamaa au ni kweli wananipenda, lakini sio poa. Na ninashangaa kiukweli.
Na unakereka kuonyesha lifestyle yako hiyo namna hiyo.
Sikelekwi and nafanya vile kwa ajili ya mimi mwenyewe na enjoy. And that's me. Kama nipo kwenye business class, kwa nini nikajipost niko economic? Call me, I'm living my life. That's it.
Okay. Unatamani kuolewa ukiwa TZ?
Ama ndoto zako za kuolewa before ulikuwa unatamani kuolewa na umri gani?
Ah, mi sijai kuolewa kwanza.
Unasema kuwaza kuolewa.
Okay, kuweza kuolewa anytime. Me, I'm ready.
Anytime.
Yes.
Unaweza kushangaa hata kesho.
Hata leo usiku. Because he's Muslim.
Okay.
Yeah.
Na the guy is ready for that.
Mi tu ndo namzungusha kwa sababu sitaki tena ku anyways, yeah.
Sasa hivi unajua kupika ugali?
Watu wangapi?
Familia inakuwa na watu sita, saba.
Ah.
Au mshoko pia ugali na watu wangapi?
Ah. Unajua kwetu mimi mtu wa mwisho. Kwa hiyo nimekuwa nikikuta kila kitu nafanyiwa. Sasa hapo kwenye ugali itabidi labda wa kwangu peke yangu. Yes, wa kwangu peke yangu na.
Unaweza kupika.
It's easy, si hivi.
Na wewe ni mpenzi wa kula ugali na mboga gani?
Nyama na mboga za majani.
Ni chakula gani kingine ambacho unakipenda kula lakini huwezi kukipika?
Pilau.
Hauwezi kupika.
Yes. Lakini najifunza.
Uko kwenye kujifunza. Chapati za maji unaziweza kweli?
Mtamaji. Picha yake yenyewe ndo vinanichanganya, lakini I'm sure nikiwekewa hapo naweza kuitoa. Yes.
Gharama ya nyumba ambayo unakaa kiasi gani?
Kwa sasa hivi nakaa na sasa hivi na move move kwa sababu sina permanent house. Like nilotoka nilikuwa nakaa dola 100 kwa siku. Dola 100 sasa hivi nalipia for mpaka muda napoondoka nimepea kama dola 420 hivi.
Taxi.
Sexy.
Yes.
Yeah.
Akitoka kwenda kuspend siku yeye mwenyewe, akiondoka na kilo moja basi hiyo hairudi.
Mfano last time I can show you. Last time nimetoka
Yeah.
I had nilitumia kama laki, hii ni kwa ajili ya drinks tu. Shilingi ngapi?
Hiyo ni 790,000.
Hii ilikuwa kwa ajili ya drinks. Hapo kuna mafuta, kuna mi kununua nguo, kuna nini. It's more than 1 million.
Okay. So hela nyingi ambayo ushai kuitumia kwa usiku mmoja ilikuwa ni kiasi gani?
Yeah. 4,300,000.
Na hiyo ni kwa ajili ya vinywaji, chakula
Hiyo nilikuwa na event. Kwa hiyo nguo nilovaa, usafiri nilochukua, makeup nilopaka, nywele nilonunua, drinks nilizokunywa, kutunza. Yeah.
na kutunza unapenda.
Kwa watu ambao wananihusu au watu ambao wananitunza, wananitunzaga. Though sijawahi kufanya sherehe.
Hizi hela zote zinatokana na kazi unaifanya ama ndio yule pia boyfriend pia anakuwa?
Boyfriend, my family na pesa na kazi ninayofanya.
Okay. Kwa tukipiga mahesabu kwa wiki unaweza kuwa unatumia hata sio chini ya milioni 10.
Kitu ambacho watu hawajui, mimi nikiwa Dubai situmii hela. Yaani mimi nikiwa Dubai natumia hela kwenye kurent tu. Lakini kula nakula bure, especially nikienda restaurant, nikitoka out na yani na spend bure kwa sababu they invite me.
Yeah.
Dubai wenzetu ukiwa na followers wengi, kwa wao ni big deal kwamba wao wanakuinvite for free, hata kwenye hotels wanakuinvite for free and then wewe unatakiwa tu post wa tag uelezee hiyo kitu ambacho umekifanya au something like that. So mimi ikiwa Tanzania ndo sehemu ambayo nakuja kutumia hela na ndio maana sikai muda mrefu.
Na unaendesha gari aina gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi sijanunua gari. Gari yangu nilikuwa natumia zamani ipo tu nyumbani and ilikuwa Nissan X-Trail, so na kama mwaka sijaitumia, ila nina gari ambayo nimeiagiza, soon mtaiona, ila sio Range, ni zaidi ya Range. Yeah.
Kwa gari itafika kituo huko Dubai ama ukirudi Dubai?
Nitakuwa niko Dubai, ila nikirudi itanifuata airport na mtaiona Instagram soon. Ngoja kwanza ifike jamani, sije meli ikazama bure.
Sawa, inshallah tunakutakia kila la heri. Na gharama yake ni kiasi gani?
Utaiona, ukiona utajua bei. Yes, but ni zaidi ya Range.
Ni zaidi ya range.
Yeah.
Kwa hizi milioni ni zaidi hata milioni 200 na si ndio?
Inakuja na kataa.
Basi sawa, sasa asante sana kwa time yako, tulikuwa poa sana mimi na wewe kuweza kupiga story.
Thank you. Yeah, thank you so much. Bye.
Okay, huyu anaitwa Cecy na tumepiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yake, kazi ambazo anazifanya, na mwenyewe anakuambia akiwa Tanzania amekuja vacation, amekuja kupumzika baada ya kazi ambazo anakuwa anazifanya kwa za nyingi akiwa Dubai. Inaitwa Anderson Bigson. Asanteni sana kwa time yako, asante kwa umenitazama, asante kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Asante kwa Ali Mapicha Picha Pamoja na Octavian kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control, lakini asante za kutosha kwa Mwaide kwa kuhakikisha Cecy tunakuwa naye leo hapa kwenye chat yetu hapa. Till next time, bye bye.